Leo tumekuwa na majadiliano na makubaliano pamoja na Tanzmed, ikiwa moja kati ya kampuni ambazo zinajihusisha na afya ya akili kwa njia ya mtandaoni. Na kwa kupitia kampuni hii itaweza kusaidia katika kutoa elimu juu ya afya ya akili, lakini zaidi sana katika kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya ya akili katika njia ya mtandao. Kwa asilimia kubwa, waathirika wa magonjwa ya akili huwa wanafika katika hali ambayo imekithiri. Kwa hiyo kwa kupitia jukwaa hili la Tanzmed itasaidia kutoa elimu ya awali kwenye kuprevent, kukinga magonjwa, muathirika asifikie hali ambayo imekithiri. Kwa hiyo kwa kupata elimu ya awali kabisa, na pia itasaidia mtu kuweza kuzungumza na daktari moja kwa moja, kama ambavyo tunatambua uwepo wa unyanyapaaji wa afya ya akili katika jamii. Kwa hiyo kwa kupitia Tanzmed watu wataweza kufikia huduma za afya ya akili kwa wepesi na bila kuwepo kwa unyanyapaaji, kwa sababu ni kitu ambacho kitahusisha mtu na kifaa chake cha mawasiliano ambayo ni simu ama kompyuta. Kwa hiyo atakuwa anaweza moja kwa moja kuwasiliana na daktari na kupata huduma stahiki, na pale ambako itabidi kuonana na daktari ana kwa ana ama mtoa huduma mwingine kama mwanasaikolojia, itakuwa ni njia nyepesi zaidi katika kuwafikia watu wengi ndani ya muda mchache. Tatizo kubwa ambalo linaonekanika katika wagonjwa ambao wana ugonjwa wa akili, cha kwanza kabisa ni kukosa ufahamu. Kwa unakuta mtu amekuwa anaumwa ugonjwa wa akili pasipo kujua kwamba yeye ni mgonjwa wa akili. Kwa hiyo anafika hospitali katika hatua ambazo zimekithiri. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kukosa ufahamu wa kina. Kwa kupitia pia jukwaa hili tunajiwekeza kabisa katika kuhakikisha tunatoa elimu ambayo inahitajika ili mtu akiweza kung'amua dalili inakuwa ni rahisi kupata msaada kwa wakati zaidi. Kutokana na takwimu za hospitali, wanaume wanaongoza kwa kulazwa hospitali. Lakini hii ni picha ambayo tunaipata kwa sababu ni mara chache sana jinsia ya kiume kupata msaada kwa mapema. Lakini haina maana kwamba wanawake ama jinsia ya kike haiathiriki. Ni kwamba tu kwa sababu wanachelewa kupata msaada mapema, ndio maana inapelekea lile kundi kubwa la ambao wamekithiri kuwa kubwa kuliko jinsia ya kike.
Changamoto ya afya ya akili ni kwa sababu akili ni kama kitu kingine pia na yenyewe inahitaji kuitunza na kuiweka vizuri ili ukae vizuri. Yaani hapa wote tulipo hapa tunavyojielewa, hii ni afya ya akili. Sasa hii inaharibiwa kutokana na vitu vingi, aidha matumizi labda ya vilevi, msongo wa mawazo. Sana sana ni mawazo kwa sisi vijana wengi, mawazo kutokana na mawazo ya maisha, matumizi ya madawa ndio yanayotuharibia afya yetu ya akili. Hata wengi ambao tunakutana nao hapa wengi ni hivyo. Msongo wa mawazo kama mwanzoni ulivyosema, wengi hatuko wazi kwenye kuelezea yale yanayotusibu kichwani. Hata mimi mwenyewe na mambo yangu kichwani ambayo sometimes hadi naona noma kuwaambia watu. Hivyo ndio vitu vinavyosababisha sometimes unapokuwa unawaza wewe mwenyewe ndani, unakuwa unaharibu ile akili yako. Umeona? Sasa changamoto inaanzia hapo. Wewe unapokuwa uwazi, vile unapokuwa unawaza mwenyewe, unashindwa kujieleza, mwisho wa siku unajikuta sasa akili inashindwa kuhimili vile vitu ambavyo vipo kichwani. Umeona? Kwa hiyo solution ni kuwaeleza watu, bana, mimi na tatizo fulani na tatizo fulani, unaweza ukasaidiwa, kwa sababu kwenye hii dunia hakuna swala ambalo halina msaada. Kila kitu kina msaada. Sema sasa ndio hivyo, ule ujasiri wa kuweza kuelezea watu kwamba mimi nakumbana na matatizo fulani, nakutana na vitu fulani, inakuwa ni kazi sana, kwa sababu vitu vingine ni vitu vya aibu. Umeona? Kwa hiyo sasa vile vitu vya aibu, kwa labda ili tufupishe, mimi nilikuwa naweza nikashauri labda kwa serikali ingeandaa hata sehemu ambazo sisi kama sisi tuweze kupeleka matatizo yetu. Umeona? Kwa sababu marafiki tunao, sometimes unaogopa da mtu fulani nikimwambia bana mimi na kitu fulani na kitu fulani, hujui hata alichukuliaje lile swala. Anaweza akaambia na watu wengine. Umeona? Mwisho wa siku ukajikuta tu umejianika. Baada ya kuondoa tatizo, tatizo kawa umeliongeza. Umeona? Kwa mwisho wa siku tunaamua kukaa na vitu vyetu rohoni, kichwani tunakuwa tunawaza. Mwisho wa siku ndio hivyo unakuta mtu muelewele, mbona mtu alikuwaga mzima sasa hivi mbona hivi? Kumbe ni ana mambo mengi sana, umeona? Sometimes ndio hivyo, baada ya mawazo sasa ile unajikuta mtu anajiingiza kwenye matumizi ya vilevi, umeona? Sasa yale ndo anazidi kuongeza tatizo baada ya kulimaliza. Yaani unajikuta sasa umeingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya au matumizi ya pombe.
Mwisho wa siku sasa unakuja kuharibika kabisa. Na mtu kishaingia huko, kuweza sasa kurudi kwenye hali ya kawaida ni inahitajika nguvu kubwa ambayo ni tofauti na mtu mapema angeelezea, ingeweza kulimaliza tatizo. Kwa hiyo tungepata sehemu ya kuweza kueleza matatizo yetu, tunaweza tukapata msaada ambao yani hautoanikwa mbele za watu.
Kama kuna semina tunaweza tukapata vijana, kwa sababu vijana wengi tupo kwenye maisha ya duni. Maisha ya duni hakuna mtu anayeyapenda. Sasa kama kuna semina za kufanya kwamba vijana tukajitambua mapema, tubebe majukumu yetu mapema kabla umri haujasogea, ili umri ukifika wa kusema kwamba natakiwa niwe na watoto, natakiwa na watoto, natakiwa kuwa na jambo fulani, natakiwa niwe na jambo fulani, bila kufikiria kwamba kwa nini nilikosa, kwa nini muda huu niko hapa, kwa nini yote yananikuta mimi. Kwa sababu nikisema kwa nini mimi, kwa nini mimi, ndio najiona kama vile Mungu amenikosea. Kumbe mimi nilikosea kuna sehemu bila mimi kufanyaje kutambua.